Nilizaliwa nikiwa na kilo za mtoto wa kawaida, so hata wazazi wangu hawakufahamu ningekuwa tofauti.
Mm.
So nilivyoenda nikikua, I remember they were telling me nikiwa 5 years, they realized naeza ongea, naeza cheza, nafanya kila kitu, lakini ile height bado haisongi. Kwa hiyo wakati wananicompare na watoto ambao tumezaliwa wakati mmoja, so wangeona hao watoto wamerefuka, but mimi pale kwa height nimebaki, but ikifika nitaongea, nitasoma, nitacheza. So wakati ilifika hapo wakaanza kushtuka, kupanic. Juu sasa kila mtu anauliza ni nini inatendeka kwa huyu mtoto.
Mm.
Na kuanzia si mimi, I was not the first born, I'm the fifth born out of the nine children.
Mm. Kwa hivyo katika watu wale ndugu zako wengine hakuna mtu ana hali kama yako?
Hakuna mwingine ako na hali kama yangu.
Mhm.
So when mine happened walishangaa sana. So kutoka hapo wazazi wakaanza kupatwa na wasiwasi.
Mm.
Unapata kwa jamii kila mtu ako na comment, kila mtu ako na opinion, anawaambia mfanye hivi, mfanye hivi. So kwa hiyo harakati bado mimi niko mchanga, hata sielewi kunaenda aje.
Mm.
But I would realize watu walikuwa wakiniangalia sana. So kwangu nilikuwa ndani najiuliza kwani nina shida gani?
Mm. Mbona watu wananiangalia sana?
Watu wananiangalia sana na hawasemi kitu.
Mm.
But pia ningeona hawaangalii watoto wengine jinsi wanavyoniangalia.
Mm.
So kwa hiyo harakati bado nimechanganyikiwa, but kuna kitu nisha pick. Mimi ni tofauti na hawa watoto, but sikuelewa mimi ni tofauti kiaje.
Mhm.
So kwa hiyo harakati wazazi wangu, watu wameanza kuwapea mashauri, wameanza kuwatuma kwa mahospitali tofauti. So wazazi wangu wameshtuka. Walidhani huyu angekuwa tu mtoto wa kawaida kama ambao wengine tumekuwa nao.
Mhm. Naam.
So kwa hiyo harakati nimepelekwa kwa mahospitali tofauti tofauti, huyu daktari anasema hivi, wanaona hawajatosheka, mwingine anasema hivi.
Mm.
Pia kwa community kuna pia those with the different opinions, pia wako na mambo yao ya kusema.
Opinion ndio.
So kwa hiyo harakati wazazi walichanganyikiwa sana.
Mm. Na ni kipi kilichowatuliza?
Nakumbuka walinipeleka kwa hospitali moja, daktari akasema nafaa nifanyiwe operesheni, kuna mguu yangu moja imejikunja. So wazazi wakasema wacha tuende another hospital.
Mm.
Another hospital wakasema kitu tofauti. So unaona kila hospitali inasema kitu tofauti, wakachanganyikiwa.
Mhm. Mhm.
Ikafika mahali baba akasema kwa sababu si ugonjwa na si kuumwa anaumwa, tumuache.
Mwache.
Sijui hapo washachanganyikiwa, hawajui wachague wapi.
Mm. Mhm.
Kila pahali, kila daktari ako na jambo la kusema tofauti na the other people. So ikafika wakati I think nikapelekwa pahali Nairobi kwa kliniki fulani, nikapewa dawa fulani. Huyu daktari akasema akuwe anakunywa asubuhi na jioni atarefuka.
Alice bana.
Yeah.
Ehe.
So mi nikiwa nyumbani ningeamshwa asubuhi mapema, the parents wako desperate, nafaa nirefuke.
Unywe dawa.
So angeniamsha asubuhi, kunywa dawa asubuhi, jioni.
Mm.
Wakati waligundua siwezi badilika, nitakuwa hivi. So what they did, they really supported me.
Ndio.
Kwa wazazi wangu, kwa marafiki zangu, wamenisupport sana na wakanipenda na wakanionyesha hata vile ulivyo bado tunakupenda na uko na mchango mkubwa katika jamii.
Mm.
So and then pia walinionyesha tu, my babangu alikuwa akiniambia kitu ambacho kitakuokoa kwa hii maisha ni masomo.
Mm.
So mimi mwenyewe nilitia bidii sana kwenye masomo. And then kwa masomo ukiwa you're very sharp, so people around you tend to respect you.
Ah,
So ile bullying itapungua kwa sababu ikikuja kwa mtihani uko hapa juu.
uko juu eh.
So mtu ambaye bado hajafika kiwango chako itakuwa ngumu kwa yeye maybe kukuongelelea vibaya, kukutukana.
Mm. Sasa ukizungumza kuhusu masomo, umepata changamoto gani katika safari yako ya masomo?
Masomo. Yeah.
Mm.
So changamoto ambazo nilipata, I remember nikienda kwa high school, niliitwa shule fulani and when I went to join, walinikataa kwa kuwa nilikuwa tofauti. And then the mwalimu mkuu alisema, tukikuchukua utahitaji kitanda kidogo, utahitaji uniform ndogo, meza ndogo, na hii shule ni ya serikali na hatuna hiyo pesa.
Kidogo, meza ndogo. Mhm.
Kwa hivyo hatuwezi kukuadmit to this school. Akaenda akaanza kuongea, akaniambia, mbona hukuchagua shule za walemavu na ziko nyingi? Akazitaja, akazitaja, mi bado nimeketi hapo. I think hiyo ndo siku ya kwanza niliwahi hisi kuwa mimi ni tofauti sana.
Yaani ulisikia ule ubaguzi.
Nikasikia ule ubaguzi, nikaona huyu mwalimu amenibagua. Alikuwa akiangalia my Karatasi zangu wanasema na amefanya vizuri sana, but sasa shida ni vile I'm different. Na anasema sasa ukikuja hii shule tutahitaji pesa mingi kuhakikisha kuwa uko sawa, lakini hatuna hiyo bajeti, kwa hivyo hatuwezi kukuruhusu kwa shule yetu, and that's how I was told to go and get another school.
Uko sawa.
Yeah.
Ukizungumzia kuhusu hilo, haya masuala ya kubagua bagua, unaona kwamba katika jamii yetu tuna mafunzo ya kutosha ya kuelewa watu ambao wako katika hali kama yako ama watu ambao wenye ulemavu wa aina yoyote ile?
Yeah.
Unaona kwamba kuna mafunzo ya kutosha ya ambayo yamepeanwa kwa watu kuelewa ama njia zimetolewa za kurahisisha kutembea kwako, kusoma kwako na kufanya mambo kidogo kidogo? Unaona kwamba tumefika hapo mahali ama bado tuna safari ndefu?
Kwangu nitasema bado kuna safari ndefu sana, kwa sababu unapata hata ukiwa kwa society bado watu wanakubagua. Ukienda kuomba kazi bado utakuwa utabaguliwa, si kwa kuwa hauja meet the standards, but kwa kuwa wewe maybe uko na ulemavu.
Ndio.
So na mimi kitu ambacho napendelea ni watu walemavu wakuwe kwa ule mstari wa kwanza kutoa haya mafunzo, na nafikiria from my end, when a person with disability ni yeye mwenye ambaye anatoa ile mafunzo, ina watu wanaipata zaidi kuliko watu ambao wako na ulemavu wakiwakilishwa.
Naam. Wako sawa.
Kama wewe Hamida ukienda kuwakilisha walemavu, na kwangu naona kama ile message haitafika kama aha.
Maanake kuna vitu bado mimi sijavijua vizuri labda.
Na hata watu ambao unaongelesha, ambao unafunza, wakikuangalia wanaona huyu naye bado hana ulemavu. For them to understand inakuwa ngumu, lakini watu walemavu tukiweka kwa mstari wa mbele, tunahakikisha hao ndo wanatoa mafunzo, wanaelimisha watu.
Yuko sawa.
Kwangu nimeona ina work sana. I've been doing that na nimeona watu wanaipata haraka.
Naam.
Yeah.
Sasa tuzungumzie masuala ya afya, Alice. Kuna watu ambao wana hali kama yako, ambao mara nyingi wanafanyiwa upasuaji mara kwa mara, kurekebisha hiki, kurekebisha kile, ama wanakuwa na matatizo ya kiafya sana sana.
Aha. Yeah. Yeah.
Kwako wewe imekuwaje?
Kwangu Mungu amenisaidia, mi sijakuwa na matatizo yoyote ya kiafya, na kwa my type of disability we have 200 types of this disability.
Naam.
So unapata kile type iko na changamoto yake.
Zake, naam.
Yeah, so unapata kwa my type of disability mi niko sawa kabisa. Hata nikienda hospitali, kuna siku walienda hata kupima figo, wapime kama ni the same na mtu ambao ni mrefu, wakapata kila kitu iko sawa.
Wa kawaida.
So kwangu nimekuwa afya yangu imekuwa vizuri, lakini hata sijaifanyiwa operation anywhere. Nimekuwa tu na afya mzuri.
Naam, tuzungumzie kuhusu changamoto ambazo unazipata katika maisha yako ya kila siku.
Yeah.
Alice, ni vitu gani ambavyo vinakurudisha nyuma ama ni vitu gani ambavyo unakumbana navyo wakati mwingine vinakufanya uone sasa, uone ule utofauti ambao unasema wakati mwingi hupendi kuuona, lakini watu wanakufanya uone ule utofauti.
Yeah. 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 So kwangu kusema yeah, my height, I'm just 85 centimeters tall. So you see you're very short. So kwangu mara mingi pia ni ku access buildings. Unapata nikipata hii building iko na lift, siwezi fikia kwa lift. So nitabaki kule chini. So nisipopigia mtu ambaye ako ndani akuje anisaidie, siwezi fikia kwenye lift.
Huwezi fikia kwenye lift kubofya vile vile.
Siwezi, it's too high.
Okay.
Unapata pia kwa kawaida hali ya kutumia matatu, maybe unataka kutoka place moja uende ingine, unapata si rahisi kama mtu ambaye maybe ni mrefu ama wa kawaida.
Kwa kawaida. Naam.
Unapata hata nyumba ambazo tunaishi, hakuna nyumba imetengezwa kufit my needs. So unapata wakati mwingi niko na two stepping stool that I use pale nyumbani.
O, pale nyumbani. Ndio.
Utapata kuna kitu natumia kukanyanga nifikie kiti, kitu natumia kukanyanga nifikie kitanda, kitu natumia kukanyanga niweze kupika. So kwangu bila the stepping stool nitakuwa I'll be limited. Sitaweza kufanya kazi yangu kama kawaida.
Kwa hivyo lazima una kitu cha kukusaidia kufungua kabati,
Lazima nikuwe na kitu, yeah. Na si kitu moja kila pahali.
Kwa hivyo kila mahali una kitu umeweka.
Kila pahali, sababu sidhani kuna pahali nitasimama na nikuwe naweza fanya hiyo kitu bila kuhitaji kale hiyo stool ya kukalia ama ya kukanyaga.
Naam.
Yeah.
Kama mtengenezaji maudhui, yani kama content creator, maanake sana sana naona video zako ziko kwenye TikTok.
Yeah.
Umewahi kukutana na comment ama unapoweka video zako kwenye mitandao, ushawahi kupata mtu ambaye amekuandikia jambo likakutoa matumaini, na vipi unakabiliana na comments kama hizi?
Yeah. Mimi napenda mtandao sana na mi hufikiria, like mi huhisi nikiwa kwa mtandao, the whatever I'm bringing on naweza kufikia watu wengi kwa wakati mmoja.
Kwa kweli.
So mafunzo ambayo niko nayo kuhusu maybe watu walemavu inafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Na pale nitapata nimepost video yangu na comments ni mingi, cause utapata kuna video ambayo ninaweza posti ikapata 1 million views in a day.
Nice.
So na hao watu wote hakutakosa people who are commenting.
Yeah.
But kwangu nazichukua zile komenti in a very positive way, nazichukua kama feedback. Mafunzo ambayo tunapea jamii imefika wapi. Mimi nikiangalia their comments ni kama nasoma akili zao. Naangalia watu wanafikiria vipi kuhusu watu walemavu, imefika wapi. Kwa hivyo hainipati kwa roho. Kwangu inaniambia bado kazi haijafanyika. So ndo utapata nitaeka video nikitembea kwa barabara.
Inakupa changamoto zaidi.
Kwa kuwa nitafahamu kwa hii video mengi yatatokea pale kwa comment na tutaweza kuyajibu.
Kweli.
Because mostly utapata mtu ameniuliza unapandanga aje kwa kitanda, maswali ni mingi. So mi nitafanya video nikiwaonyesha jinsi navyopanda kwa hiyo kitanda, na nimegundua watu wakishaona na waelewe, the ubaguzi inapungua.
Jinsi unavyopanda kwenye kitanda. Aha.
Mimi mara ya kwanza kutokea mtandao niliambia watu ukiwa na kimo kifupi kuna yale majina ambayo watu wameweka, utapewa tu hayo majina. But my first appearance niliambia watu jina langu ni Alice. Nione kama Alice, niite Alice.
Wala sio kitu chingine.
So hata ukiangalia comments zao utapata tu they're just using the name Alice. You know?
Naam, tuzungumzie swali ambalo watu wengi wangependa kulifahamu. Je, Alice ana mtu, ana mpenzi?
Ukiangalia Alice ni msichana mrembo, you know?
Kabisa. Kabisa.
Yeah, Alice ana mpenzi na wengi wanauliza ni mfupi ama ni mrefu. Ningetaka kuambia leo ni mrefu
Girl!
na ako so and kuna wale pia wanauliza na kama ni mrefu hebu tuonyeshe. Nitaambia tu wakati ukifika nitawaonyesha, kwa kuwa ningependa watu waone, hata watu ambao wako na ulemavu, kitu kisikuzuie kuishi maisha ya kawaida.
Utaonyesha. Kweli.
Jitose huko nje, fanya kazi yako. Nataka kuhakikishia ni mtu mrembo pia, you know?
Mtu mrembo, mtu mrefu.
Ni mtu mrembo, mrefu, ana roho safi, ni mcheshi tu kama mimi.
Kama wewe, kwa kweli Alice ni mcheshi sana.
Yeah.
Tumecheka kabla tujaanza kipindi, ila sasa kidogo tumejicontrol. Kwa haraka haraka tukimalizia, ungependa kuwa na familia, ungependa kuwa na watoto, watoto wangapi, umejipanga vipi?
Ningependa kuwa na watoto. La wiki iliyopita nilikuwa Samburu na watu wa Samburu waliniuliza maswali mengi sana. Ukapata wananiuliza unaweza beba mimba, unaweza beba mtoto. So nikawaambia wakati ukifika nitaleta hapo tu kwa mtandao.
Mtaona?
Nitaleta hapo tu kwa mtandao nyinyi wote tuende the journey pamoja. Ndio nyinyi wote mfahamu hii ni kitu cha kawaida, you know.
Kwa kweli.
Hakuna ati any limitation around that. Na pia ningependa kuwa na watoto, ningependa huu urembo usiishie hapa, uendelee.
Uendelee, uendelee.
Yeah.
Ungependa kuambia nini watu ambao wana changamoto ama wana ulemavu wa aina fulani na hawajitokezi kama unavyojitokeza wewe, they're not proud of themselves kama ulivyo wewe, ungependa kuwashauri nini?
Yeah. Ningependa pia kuambia difference is beautiful. Si lazima tufanane. Si lazima mimi nikufanane. Mimi ninavyoonekana, mimi ni mrembo.
Muonekano wako tofauti kabisa, 100% na zaidi.
So, yeah. So wafahamu kwanza difference is beautiful. And in their own different ways they can do big things.
Yes.
And we only live once also. So wakati ukifika uondoke, mi hufikiria Mungu atakuuliza nilikupea uhai, ulifanya nini uhai ambao nilikupea?
Kweli.
But ukienda kumwambia ulinipea uhai ukaniweka mlemavu nikajificha, naona hapo mtakosana. So napenda kuambia watu umepewa uhai, kitu cha maana kabisa.
Kweli.
Maumbile Mungu ndo anaumba na amekuweka tofauti ili upendeze.
Kweli.
Kwa hivyo kwa wherever you are, make sure unapendeza.
Kabisa.
Yeah.